Mambo vipi ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, upo nami mkali wako Msate Mjeda, baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani. Bana, leo tumeipata bahati nzuri sana ambayo tumetokea kukutana na mzee wetu hapa Vicarus almaarufu kama Ebonde. Kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, tupo naye hapa kuhusiana na swala nzima ambalo limetrend mitandaoni na ambao ilipostwaga kwenye Facebook fulani hivi na mzee mzima ambaye almaarufu alikuwa anaitwa Chibu, ambaye aliposti picha fulani kuhusiana na mzee mwenyewe Ebonde. Kama jinsi unavyoshuhudia alikuwaga hapo zamani manager wa show Wakali. Bwana ndugu yangu, kuna mengi ambayo yatazungumzika hapa ili kupata kujua taarifa mbalimbali zake mpaka leo tumekuja tena kumuona kama jinsi ilivyopostiwa kwamba ametuacha, lakini leo tumemwona tena kwenye mazingira ya hapa Kempo. Ndugu mtazamaji, ni kuache tusikio uendelee kusikia kuhusiana na swala mzima ambalo litatembea kwa siku ya leo. Shikamoo mzee.
Yeah, marhaba mtangazaji.
Unasemaje babangu?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Na hali ya hewa?
Ah, fresh tu.
Mama yetu vipi, anasemaje naye?
Mama yetu mzima, hajambo, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Yeah. Yeah, asante sana. Vipi na wadogo zetu wote na wengine sijui na wote wanaendeleaje?
Wote kabisa wajambo, wote kabisa.
Yeah.
Yaani tunaendelea kumshukuru Mungu.
Yeah, okay.
Wote hamna cha ubaya kilichopo hapa.
Yeah, okay. Karibu tena kwenye mazingira ya kwetu Kempo.
Asante, tumeshakaribia.
Yeah, okay. Swala ambalo tunataka tuzungumzie kuhusiana na swala ambalo limetrend mtandaoni ambayo ilipostiwaga na mzee mzima ambaye alikuwa anaitwa Chibu, ambaye alipostiwaga kwenye mtandao kwamba umetuacha, kwamba Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi na akupokee kwa hali na mali. Lakini pia tumekuona kwenye mazingira ya hapa kwetu Kempo. Tunataka kujua ni kitu gani kilichotokea mpaka leo tena tukuone kwenye mazingira ya hapa Kempo na waliposti kwamba umetuacha.
Ni kweli ndugu mtangazaji. Ilipostiwagwa hivyo lakini haikuwa kweli. Kiupande mwingine ilikuwa ni kweli kwa sababu aliyeposti kwamba nimefariki aliwezaga kupigiwa simu yeye kama yeye na watu ambao walikuwa wametushikilia, walikuwa wametuteka kwamba ndugu zenu ambao wamesafiri wamefariki kwa ajali. Kwa hiyo ilikuwa ni namna moja au nyingine kwa kuweza tu kutupotezea ili watu wasijue tuko maeneo gani au tumetekwa au tumefanyeje. Kwa hiyo waliotushikaga walikuwa ni watu ambao walikuwa wameshikilia silaha kinyume cha sheria. Ina maana kwamba wezi. Kwa hiyo walitupeleka porini huko ndo wakawa wametutangazia habari kama na hizo kwamba watu huku wasijue kwamba tulitekwa. Kwa hiyo ndugu zetu wote walipigiwa simu kwamba oh, ndugu yenu wamefariki, wamefanya ajali. Kwa sababu kwenye picha kwenye simu yangu nilikuwepo na picha zimoja za ajali, ndo akazichukua wakawa wametumia ndugu zetu. Ndo ajali yenyewe hiyo, kumbe ilikuwa sio kweli. Yeah.
Ya, na kutokana na jinsi walivyoipata namba hiyo ya mzee mzima mkurugenzi Chibu, walipateje namba hiyo mpaka watokea kumpigia na kumwambia swala hilo?
Kwanza waliniuliza yupi ndugu yako wa karibu hapa kwenye hawa wanani wa corresponda wako.
Yeah, okay.
Nikawa nimetoa hizo namba, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kwa sababu nilifikiria labda watampigia mtu kwamba wapewe hela ili waweze kutuachia, kumbe wanaiomba ile namba au wanaziomba zile namba za ndugu zangu ili waweze kuwadanganya. Malengo yao wenyewe wanajua wenyewe, hatukujua malengo ilikuwa ni nini zaidi.
Yeah, okay.
Ya, baada ya hapo wakawa wametusachi sachi na kujiridhisha kwa kile ambacho walirizika nacho, wakatuachia huru.
Wakawaachia huru.
Yeah.
Ina maana waliwaachia huru wenyewe kutaka tu kwamba nendeni.
Yeah.
Na ulivyokuja kuchunguza wewe kama wewe, ulikuja kuona zilikuwa ni sababu zipi sana ambazo wenyewe kama wenyewe walifanya ule utaratibu wa kuwachukua na kuwateka na kuwaweka sehemu moja? Hivi ukiangalia wewe ilikuwa inasababishwa na nini ama kipi ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka wawateke kivyo?
Tulikuwa kwenye mishemishe zetu za kazi zangu hizi za jadi.
Yeah, okay.
Nilikuwa naitwa sehemu niende nifanye kazi, niende kutibu.
Yeah.
Lakini bahati mbaya wale ambao tulikuwa nao kwenye safari yawezekana walijua ule mchongo mzima kwamba dawa zangu wazichukue kwa bure ili kwamba ni ziwatibu Bila Kuwa bila kutoa chochote.
Chochote.
Na kweli walizichukua, wakachukua na hela zilikuwa mfukoni na nini na nini, kitu kama hicho. Nilihisi kama zile issue walizijua.
Yani ulihisi?
Nilihisi yaye.
Yeah. Na mpaka sasa hivi wamekuja kukuachia. Je, ili mpaka wewe kutoka huko ambako ulikuwa umeshikwa mpaka kufika hapa ulifanyeje mpaka tuke tena kuona kwenye mazingira ya hapa ambapo tunapokuona?
Kwanza nilifanya siku 2 porini huko. Tulilala siku 2 kabisa porini na wenyewe kwa wenyewe, baada ya kuwa kwamba unajua kwenye wabaya wazuri hawakosi. Wenyewe kwa wenyewe ndio mwachie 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 mpaka nikaruhusiwa kutoka kwa sababu tulikuwa kwenye pori ndefu, wakaja wamenipa mtu mmoja wa kwenda kuniongoza ili nifike barabarani. Mungu akaleta heri, nikawa nimeonekana hivyo, ndo watu kujua sasa ukweli kwamba haikuwa vile walivyotolewa taarifa zangu kwamba nimefanya ajali, nimefariki. Ilikuwa ni kutekwa. Baada ya mimi kufika sasa ndo niliwaambia watu.
Ya, ndo kama umeambia kwamba ulikuwa unatekwa.
Yeah.
Okay, neno moja kuhusiana na ndugu zako wote ambao wapo kwenye mazingira ya hapa kempo kuhusiana na swala mzima la wewe kurejea tena nyumbani.
Niseme tu asante, tuzidi kumshukuru Mungu kwa sababu tumeonana tena. Unajua katika maisha wabaya wa mtu hawakosagi, wazuri wa mtu pia hawakosagi. Wale ambao walikuwa wamefurahia kifo changu Mungu awasamehe, na wale ambao walikuwa wamepatwa na huzuni kwa ajili ya kifo changu niseme bado nipo, bado nipo. Mungu ni mwema na tutazidi kuendelea kumshukuru kwa maana yeye ni mwema kila wakati.
Yeah, okay. Yeah. Asante sana mzee.
Asante sana pia.
Ndugu mtazamaji, okay, ndugu mtazamaji wa The Mamba TV, kama jinsi ulivyoshuhudia ndugu mtazamaji, nilipokuwa naye hapa hivi baba yangu kiongozi wetu Vicarus maarufu kama Ebonde, kama jinsi ulivyosikia alivyozungumza kuhusiana na swala mzima ambalo lilitrend mtandaoni kwamba amefariki. Kama jinsi ulishuhudia alivyoongea kwamba yupo na yupo kweli. Wewe ambaye kama upo ndugu yake, basi njoo umtembelee, yupo nyumbani kwake. Bwana, sina mengi ya ziada wala sina mengi ya kuongea sana. Kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuacha, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata mwenyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera Mustaf, tukiwa chini ya udhamini wa Black A Mamba, ngazi za uko juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.